أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tafsiri ya Imam Sa'di alayhi rahmatun min Allah. Na darsa iliyomalizika tulimaliza Suratul Fatiha ambayo ni sura tuliokwisha kuitolea maelezo, na tukasema kwamba sura hiyo lazima Muislamu kwa siku aisome sura hiyo na aisome zaidi ya mara moja. Tukaona maelezo yake kwa urefu sana, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika suratu An-Nas. Suratu An-Nas. Sura hii wanasema wanachuoni akiwemo al-Imamu al-Baghawi anasema kwamba ni suratu Nasi madaniya, ni sura ambayo imeteremshwa Madina, ni sura ambayo imeteremshwa Madina, sura ambayo aya zake ni fupi, kadhalika vile vile ni sura ambayo yale ambayo yalikuwa yamebebwa ndani ya sura hiyo ni mambo ambayo yalikuwa makubwa sana. Ndani yake kuna tauhidi ya kupwekeshwa Allah jalla jalaluhu, na vile vile watu kukimbilia kwa Allah, kutaka ulinzi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sura ambayo mtu akijilinda kwa Allah kwa kutumia sura hiyo, basi amepata ulinzi ambao ulikuwa mkubwa sana. Sura ambayo mtu akijilinda kwa sura hiyo anakuwa amepata ulinzi ambao ulikuwa mkubwa, kwa maana sura hiyo ikichanganyika na sura nyinginezo kama vile Suratul Ikhlas, Suratul Falaq na Qul a'udhu birabbi nas. Sura hizo tatu zikichanganyika na mtu akawa anazitumia, basi anakuwa amepata ulinzi ambao ulikuwa mkubwa sana. Na zimekuja hadithi ambapo ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ubora wa sura hiyo pamoja na hizo sura ambazo tulikwisha kuzitangulia kuzitaja. Kama ukienda katika Sunan Nasai kuna hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Amr ibn Uthman an Baqiyata bihi, kadhalika vile vile kutoka kwa Muawiya ibn Salih an Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair an abihi an Uqbata ibn Amir, kutoka kwa Uqbata ibn Amir annahu sa'ala Rasulullah, kwamba yeye alimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam an muawwidhataini, kuhusiana na muawwidha mbili. Akamuuliza kuhusiana na muawwidha mbili, kwa maana kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Kwa alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna nasa, kwa hakika watu, lam yata'awadhu bimithli hadhaini, hawajapatapo kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano wa sura mbili hizi, qul a'udhu birabbil falaq, Mtume akazitaja, na qul a'udhu birabbin nas. Hawajapatapo kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano wa sura mbili hizi, isipokuwa Allah huwapa ulinzi waja hao. Pia ilikuja hadithi kutoka Saidi al-Maqburi kutoka kwa Uqba ibn Amir qala, amesema kuntu amshi ma rasulillah, anasema mimi nilikuwa nikitembea pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqala, mtume akasema, ya Uqba, ewe Uqba, qul, sema. Faqultu, Mtume saa sallam anamwambia Uqba, sema chochote ambacho unachotaka kusema. Faqultu, basi mimi nikasema, kwa maana Uqba anasema mimi nikasema, madha aqul, niseme nini mimi? Fasakata anni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamazia kimya. Thumma qala, kisha akasema, qul, sema. Qultu, mimi nikasema, madha aqulu ya Rasul Allah, niseme nini ewe mtume wa Allah? Fasakata anni, akanyamazia kimya mtume sasa. Faqultu, mimi nikasema, Allahumma usdudhu an alayya, ewe Allah nzidishie. Faqala, akasema, ya Uqba, ewe Uqba, qul, sema. Qultu, mimi nikasema tena, madha aqulu ya Rasul Allah, nini niseme ewe mtume wa Allah? Faqala, mtume akasema, qul a'udhu birabbil falaq, sema qul a'udhu birabbil falaq. Nasema faqara'tuha hatta ataitu, sema mimi nikaisoma hiyo mpaka nikafika ala akhiriha, mpaka mwisho wake. Thumma qala, kisha akasema mtume saa sallam, qul, sema. Qultu, mimi nikasema, madha aqulu ya Rasulullah, niseme nini ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, qul a'udhu birabbin nas, sema qul a'udhu birabbin nas. Faqara'tuha, basi mimi nikaisoma sura hiyo, hatta ataitu ala akhiriha, mpaka nikafika mwisho wake. Thumma qala Rasulullah, kisha akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inda dhalika, wakati huo baada ya Uqba ibn Amir kisha kusoma sura mbili hizo, kisha kuzisoma sura mbili hizo, akasema ma saala sa'il bimithlihima wala istaadha musta'idhu bimithlihima, hajapatapo kuomba muombaji kumwomba Allah kwa sura mbili hizo, wala kutaka ulinzi mwenye kutaka ulinzi kwa sura mbili hizo, isipokuwa Allah humpa ulinzi mja huyo. Kwa maana akamtaka ulinzi Allah jalla jalaluhu kwa sura mbili hizo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa ulinzi. Na ni katika adhkari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka wakati wa kulala.
Fundisha kwamba wakati wa kulala mtu akusanye mikono yake hivi, kisha aiweke karibu na mdomo, kisha azisome sura hiyo, asome sura Fatiha mara moja, asome kul huwallahu mara tatu, asome kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, asome kul a'udhu birabbin nas mara tatu, na atukursiu mara moja, kisha pulize viganja vyake, akisha ajipake katika mwili wake mzima. Wakati wa kulala, basi mtu huyo analala katika hali ambayo ya ulinzi uliokuwa mkubwa sana, na analala katika hifadhi ya Allah, anahifadhiwa na Allah. Allah humpa hifadhi yake na kumwekea ulinzi wake. Hakuna viumbe wabaya ambao watakuja kumchezea. Kadhalika vile vile asubuhi mtu akazisoma sura hizo. Pia baadhi ya wanachuoni wakasema hakatazwi mtu kuzisoma asubuhi, akajipulizia tena asubuhi akikusudia muomba Allah ampe ulinzi asubuhi mpaka jioni, na jioni kisha kuingia akakaa faragha akasoma akapuliza tena akajipaka mwili mzima kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwekee ulinzi jioni na giza lake linaloingia. Kadhalika vile vile sura hizi vile vile ni vyema wazazi wakasomea viganja vyao kisha wakawapaka watoto wadogo, kwa sababu katika viumbe ambao wanatawaliwa sana na majini basi ni watoto. Utamkuta mtoto analia tu, kusema ndo hawezi, lakini kwa pengine kiumbe mbaya amemsogelea, amemchezea. Kwa hiyo wewe mzazi watakikana kwamba huwe unamsomea sura hizo, ima wewe baba au mama au ni mwenye kumsomea sura hizo mwanawe, nawe anampaka akisha kumkosha asubuhi, jioni na wakati wa kulala. Ni sura ambazo utaziona ni fupi, lakini zina faida kubwa sana, zina khawasi nyingi sana. Kwa hiyo sio sura za kuzembea Muislamu akawa mbali nazo, bali ni sura ambazo za kujitahidi Muislamu akashikamana nazo katika maisha yake na zikawa ni zenye kumsaidia katika mfumo wa maisha ambayo yeye anaishi. Na kwa sababu wewe binadamu una maadui wengi, kuna maadui ambao wa kibinadamu ambao hao maadui hawataki wewe ufanikiwe, macho yao ni mabaya, mioyo yao ni mibaya, husda zao ni kubwa kwako wewe. Kadhalika vile vile maadui wa kijini na hao vile vile hawataki ufanikiwe, nyoyo zao ni mbaya na macho yao ni mabaya na husda zao ni mbaya, na mambo ambayo wanafanya kwa ajili yako wewe ni mabaya. Sasa wewe utakapokuwa umezembea, umekuwa tu katika mazingira ya kawaida, maana yake kwamba unawapa fursa na unawapa mwanya wale maadui wakutawalie na waweze kufanikiwa yale ambayo wao wanakusudia kwako wewe. Lakini itakapokuwa kwamba wewe umeweka ulinzi, ukajitahidi kushikamana na kinga ambazo zilikuwa zimefundishwa na Uislamu, na miongoni mwa kinga hizo ni sura hizi ikiwemo Suratul Nas, basi unataka ulinzi na kumtaka Allah akupe ushindi dhidi ya hawa maadui ambao wewe wanakuandama, na unataka ulinzi dhidi ya shari zao ambazo wanazifanya dhidi yako, na unataka ulinzi kwamba wasiweze kufanikiwa, wafeli vile vitendo vyao wanavyofanya. Haya ni mambo ambayo Muislamu atakana ayajue na ayafahamu. Baadhi ya wakati mtu anajiuliza, mimi ninafeli wapi? Mimi mbona nishafanya mipango mingi sana, mbona sijafanikiwa? Ninafeli wapi? Wapi ambapo ninapotatazika au palipokuwa pamenikwaza? Sasa baadhi ya wakati inategemea kwamba huyu Muislamu na yale ambayo yeye anayafanya na yale ambayo aliokuwa yuko nayo. Sasa yakizingatiwa hayo ambayo ndiyo ambayo yanategemewa kwa Muislamu na kuangaliwa, pataonekana kwamba huyu huenda ikawa kwamba amefanya uzembe katika huu upande wa kutaka ulinzi kwa Allah. Kwa hiyo zile husda za watu na husda za majini ndizo ambazo kwa zimefanya nini, zimemwathiri. Sasa ili Muislamu aepukane na hizo husda Na ili Muislamu awe katika hali ambayo faraja ya kiwiliwili, faraja ya kiroho, ni vyema kwamba akashikamana na hizi kinga ambazo Uislamu ulikuwa umezielekeza, ikiwemo sura hii, Suratun Nas. Kwa hiyo ni sura ambayo ilikuwa muhimu sana, na moja kwa moja tunaingia katika tafsiri yake Suratun Nas. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu. Na Sheikh al-Imam Sa'di ameleta maelezo mengi sana, akasema wa hadhihi sura, na sura hii mushtamilatun, ni sura ambayo ilikuwa imekusanya ala al-isti'adhati, imekusanya juu ya ulinzi, birabbi nnas, kutaka ulinzi kwa Mola wa watu. Na annas wanasema wanachuoni kwamba kalimatun ni tamko ambalo tashmalu al-insa wal jinna, ni tamko ambalo linamkusanya binadamu na majini. Kwa hiyo nataka ulinzi mimi kwa Mola ambaye alikuwa amewaumba majini na binadamu na wamemiliki hao na viumbe vyote amevimiliki. Wa malikuhum, na yeye ndiye mfalme wao na mmiliki wao. Wa ilahuhum, na yeye ndiye mwabudiwa wao. Kwa hiyo kwa siyaki ya maelezo ala al-isti'adhati bi rabbin nas wa malikihim wa ilahihim, ndio somo hivyo kwa siyaki ya ibara. Maana yake kwamba sura hii imekusanya juu ya kutaka ulinzi kwa Mola wa watu, wa malikihim, na mfalme wao, wa ilahihim, na mwabudiwa wao. Minashaitan, unataka ulinzi kutokana na shetani ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiumbe hatuweza kufanikiwa, hatuweza kumshinda shetani isipokuwa mpaka pale arudi kwa yule ambaye alimuumba shetani, akataka ulinzi kwake yeye. Hapo ndipo kiumbe huyo ataweza kumshinda shetani. Lakini akasema mimi mbabe, mimi ni jasiri, mimi bana hawezi huyo, akanshinda, mimi ni khalifa bana. Akisha akamwacha Mola wake, asimuelekee Mola wake, asirejee kwa Mola wake, asijitupe kwa Mola wake, asinyenyekee kwa Mola wake. Akasema kwamba yeye atatumia fikra zake, mbinu zake, nguvu zake kupambana na shetani, haitowezekana. Na siku moja alikaa mwalimu na mwanafunzi wake. Mwalimu akakusudia kumfanyia mtihani mwanafunzi wake, akamwambia, wewe hebu nipe habari, ikiwa shetani atakuchezea wewe utafanyaje? Atakujia, atakwambia katika vitu, utafanyaje? Akamwambia, mimi nitatumia juhudi kubwa sana kupambana naye huyu shetani mpaka nihakikishe kwamba namshinda. Akiambia, je, akirejea tena? Akamwambia, nitapambana naye mpaka nihakikishe ninamshinda. Akirejea tena nitapambana naye. Akamwambia, jambo hili litarefusha muda, litakuchukulia muda mrefu sana. Akamwambia, hebu subiri nikuulize mfano mwingine ambapo huenda labda ukapata mwangaza wa kuweza kulijua hili swali la mwanzo. Kaambia, hivi kuna bustani sehemu, akesha katika bustani hiyo kuna njia moja, na njia hiyo ndiyo ambayo inawezekana watu wote wapite hapo, hakuna njia nyingine. Lakini katika bustani hapa, katikati ya njia, baina bustani ya njia hapa, kwenye njia hapa, yule mtu wa bustani ameweka mbwa wake. Ule mbwa hakuna mtu yoyote anopita isipokuwa atambwekea na huenda akamrarua, akamvamia. Sasa na wewe wataka kupita utafanyaje? Kaambia, mimi nitamrembea mawe, nitapambana naye mpaka nitapita. Kaambia, je, akirejeaje huyo mbwa? Kaambia, nitapambana naye hivyo hivyo mpaka nihakikishe napita. Kaambia, jambo hilo litakuchosha na litakupotezea wakati, lakini utakapokuwa wewe wataka kupita, basi mtake msaada yule bwana mwenye bustani alomweka yule mbwa. Mwambie, bwana wewe, Muondoshe mbwa wako, nataka nipite mimi hapa. Basi yule atamzuia mbwa, utapita hata kijasho kitakuwa hakitokutoka. Akaambia mfano huo huo ndio mfano wa lile swali la mwanzo ambalo mimi nilokuwa nimekuuliza wewe, utakapotaka kumshinda shetani, taka msaada kwa yule ambaye alimuumba shetani akamweka katika ulimwengu, ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio ambaye atakayekupa msaada na atakupa ulinzi na atakupa nguvu za kufanya wewe ushinde, umshinde shetani. Lakini sio kwamba wewe useme kwamba nani shetani umwache Allah. Bila shaka kitendo hicho tu basi shetani tayari shampa nguvu ya kukuteka wewe, ya kukuweza na kukupeleka pale ambapo yeye anakukusudia. Sasa wengi wa viumbe wamemwacha Allah, wamemweka nyuma ya mgongo wao, akisha wao wakazitegemea zaidi akili zao na wakategemea zaidi zile sababu ambazo zilikuwa mbele yao. Hawakuwa ni wenye kumrejea Allah katika kila ambacho wao wanachokifanya. Sasa hili jambo ambalo litamweka mtu katika pahala ambapo alipo pabaya, na baadhi yao sasa inafikia pahala mpaka sasa yale ambayo walikuwa wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anaingia ya kumshirikisha yeye Allah jalla jalalu, kwamba anajua nguvu ya Allah, muelekee Allah, muombe Allah. Jambo la kumwomba Allah itanirefushia muda basi, wacha nipite hii shortcut. Shortcut maana yake kuingia kwa shirikina, akesha akamshirikisha Allah na akaona kwamba hawa washirikina ndio ambao wana nini, wana nguvu. Tumefahamu? Sasa ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, ni jambo ambalo shetani tayari mtu huyo anahesabika kwamba amesha kumchukua. Kwa hiyo sura hii imekusanya ulinzi ambao mja anatakana ajilinde kwa Mola wa watu na mfalme wao na mwabudiwa wao huyo Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na shetani alladhi, shetani ambaye huwa aslu shururi kulliha, ndiyo asili ya shari zote. Asili ya shari zote ni shetani alayhi la'natu min Allah. Wewe jua shari nalo utakapojua shari, lakini jua asili yake ni shetani. Ulevi ni shetani, ndiyo asili yake. Kula riba ni shetani, ndiyo asili yake. Uzinifu ni shetani, ndiyo asili yake. Watu kuachana katika ndoa, mume akamwacha mke wake, ni shetani, ndiyo asili yake. Watu kwenda kwenye mizimu ni shetani, ndio asili yake. Watu wakafanya liwati ni shetani. Kila ovu ambalo wewe unalijua, elewa kwamba asili yake ni shetani. Yeye ndiyo asili ya shari zote, alayhi la'natu min Allah. Wa maddatuha, na ndiyo mada kuu ya hayo maovu, kwa maana kiini kikuu cha uovu ni yeye shetani. Alladhi, shetani ambaye min fitnatihi, kutokana na fitna zake, wa sharrihi, na shari zake, annahu yuwaswisu fi suduri nnas, kwamba yeye anawatia wasiwasi katika vifua vya watu. Kwa maana kutokana na fitna zake, kutokana na shari zake, yeye anafanya nini? Anawatia wasiwasi katika vifua vya watu. Nani huyo? Shetani anawatia wasiwasi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma sura imeanza qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu, maliki nas, mwabudiwa wa watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mwabudiwa wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari ya yule ambaye mwenye kutia wasiwasi, tena alkhannas, mwenye kurudi nyuma, Ambaye ni nani? Ambaye ni shetani. Kwa hiyo anasema annahu yuwaswisu fi suduri nas, ambaye yeye anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Fayuhassinu lahum sharra, huwapambia ile shari. Kwa maana shari sasa huwapambia wakaiona kwamba ni kheri na ni nzuri na ni njema. Kwa hiyo mtu akiingia katika shari, akishakuingia tu ile shari, basi shetani hujiweka mbali na yule mja sasa huanza kujuta. Humpambia, akamletea mwanamke akamwona ni mzuri, akesha baadaye akamzaini, akaingia katika ovu la zinaa. Akesha kulifanya tule ovu la zinaa, ndo akaanza kujuta sasa kwamba hili jambo baya nilifanya. Lakini sasa wakati alipokuwa analiendea hakuwa mwenye kuzindukana, kwa sababu tayari mionzi ya shetani ishampambia, ishamzungusha, haoni, hasikii. Au baadhi ya wakati mtu anataka kumwoa binti, binti mshirikina, binti mwovu, anatembea uchi. Shetani kashajua kwamba huyu akimwoa huyu mimi nitapata msaada mkubwa huyu kumpoteza. Simefahamu? Sababu baadhi ya wakati shetani anashindwa kuweza kumpotesha mja kwa kuwa kwamba huyu mja ameshikamana imara. Lakini nitawezaje mimi, labda ni imamu wa msikiti, labda ni khatibu, labda ni kadha, labda ni hivi, anafanya mambo ya khairati, sasa hajaoa bado, vipi atamweza? Anajua kwamba amtafutie mwanamke fulani hivi ndio afanye nini, amuoe. Kwa hiyo anamletea zaidi, manake yule mwanamke atakuwa katika mazingira haya, atakuwa katika mazingira yale, atajengeka huyu. Wewe mwenyewe humuoni upole wake, humuoni ukimwambia anakusikia, humuoni kadha kadha. Lakini kumbe ni kiruka njia, amepinda sana. Sasa shetani tayari kashapenti yeye, anajua huyu nikilitimiza hili kwamba huyu akimwoa huyu tayari mimi nitaweza kufanya nini, kuweza kumpoteza. Hatimaye huyu mwanamume anaoa, matokeo yake swala anaanza kuzembea, anaanza kuacha swala, hana mambo ya khairati. Anauliza wewe, maisha maisha maisha. Sasa maisha kwani ndio kwanza wewe uingie, hatusemi maisha yaani imesababisha sasa maisha, yaani anamjengea fikra za kimaisha ili kwamba kumtoa katika ule usawa. Sasa shetani ana mbinu nyingi sana ambazo anazingia, na baadhi ya wakati inawezekana hata wazee wakaingia kwamba huyu simuoe kwa sababu hakufai, kwa moja mbili tatu, ndio sababu ni za msingi sana. Mimi kasijamuoa yule bana, siwezi. Huwezi kwa ndo alokuzaa, siwezi mimi. Mimi naona vigezo vyangu pale vyote vipo, kabla wewe mtu wa dini yule, mbona nywele wazi? Anashazungumza naye kuhusiana na hilo, atajisiri tu. Mbona kuna siku alipigwa mikwaju yule na mzazi wake kwa sababu alikuwa anafuatana na mwanamume fulani, walimsingizia tu. Yaani wewe kila ukitajua sababu unaipangua katika hali mpaka inaonekana kwamba wewe tayari umekwisha kuathirika na yule mtu na shetani amekwisha kukuvaa katika jambo hili. Na unasema kwamba utamtengeneza, kumbe utatengenezwa wewe. Utatolewa katika yale ambayo ulikuwa unahesabika kwamba wewe ni mwema, utapelekwa katika yale ambayo yalikuwa mabaya. Sasa hizi ni hali ambazo shetani huwa anazifanya. Asema fayuhassina lahum sharra wa yuriyahum iyahu fi suratin hasana, basi huwapambia wao ile shari kuifanya kuwa ni nzuri na kuwaonyesha wao hiyo shari katika sura ambayo ilikuwa nzuri, yani waione ile shari kwamba ni ipo katika sura iliyokuwa nzuri. Wayunashitu iradatahum bifi'lihi, na vile vile yunashitu iradatahum, hutia uchangamfu ya yale matakwa yao, yani kule kutaka kwao. Shetani hukufanya kuwa kuna uchangamfu kwamba mtu ana hamu anawezekana akapigwa simu na mama yake, basi asiwe na habari ya kuitilia umuhimu, lakini yule simu ya mchumba wake au mpenzi wake, haraka sana Anarudi hewani. Au ameshughulika yeye, amekuta misikoli mbili baina mamake na tuchukulie ya huyo ambaye anatarajia kumwoa, basi utakuta haraka sana kwanza anarudi kwa nani? Kwa yule ambaye anatarajia kufanya nini? Kumwoa. Sijui umefahamu? Jambo ambalo si la sawa, na hii ni kwa sababu watu hawakulelewa katika maisha ya Kiislamu, wamelelewa katika maisha ambayo ya kuwafanya wao waone kwamba yale ambayo wameendea ndio ya sawa. Leo mtu akitaka mchumba, basi kwanza yeye mwenyewe amzoee yule mchumba, azoeane naye, pigiane simu, walazane, waamshane. Kwa hiyo ni utovu wa adabu mtupu ambao uliokuwepo. Sio kwamba wewe unataka mke ukawapata wazee, jamani, mimi nataka mke, tayari muda ushafika, nataka kuoa. Wao wakaingia kikachani, wakaingia mbioni kutafutia mke ambaye alikuwa anajulikana kwamba huyu ni mke. Hilo halipo kwa watu wengi sana. Laiti kwamba watu wangelifuata ile maisha ya Kiislamu ambayo yalikuwa sahihi, maisha ambayo Uislamu ulikuwa umeyaweka. Kwanza wanawake ingelikuwa hata kuonekana humu mitaani ingelikuwa adimu. Lakini leo mwanamke na yeye ana ufunguo wake, yaani wewe mume unaweza kurudi mwanzo, yeye bado hajarudi, watu wanapigana vikumbo wapi? Makazini. Tunasaidiana maisha, tumefahamu. Watu wanafanya nini? Wanasema wanasaidiana maisha, wakati kwamba alipangiwa hasa kutafuta riziki ni mwanamume au mwanamke? Mwanamume. Na Uislamu, Qur'ani sisi tunasoma hata wakiwa mtume wale ambao karna fi buyutikum, tulizaneni katika majumba yenu, kaeni majumbani. Wanaambua nani? Wakiwa mtume na wanaambua wanawake wote wa Kiislamu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo yenu kama ambavyo walivyodhihirisha watu wa zama za kijahilia. Kwa hiyo wanawake wameambiwa tulizane majumbani, wao ndio wafalme wa nyumba na wao ndio wa kusimamia nyumba, yani kwa maana kule nyumbani ndio wabakie, shughuli zao ziko nyumbani. Lakini leo sisi hili jambo ndio limekuwa ni jambo ambalo la kawaida sana, ni jambo ambalo hatupo nalo kabisa katika fikra zetu kwamba hebu mimi hii familia yangu, sababu kila mmoja atakuwa masuluhu kwa familia yake, kwamba niilee katika mazingira ya Uislamu. Haipo hivyo, haipo hivyo. Kilichokuwa kipo maswali kama kidogo, haipo hivyo. Inaonekana darasa inakugusa sana, ndio maana unajikuta unauliza. Umefahamu? Haipo hivyo kwamba watu yale mazingira, yani namna yanavyoharibiwa na kila siku zikienda kuharibiwa, ndiyo yanazidi kuathiri mtu, hazindukani kabisa, akasema wacha nirudi nyuma, hii familia yangu, wanangu ni wadhibiti, niweke katika mazingira ya Uislamu. Ikawa kwamba mwanamke ukamjengea mazingira ambayo ya kusoma Uislamu, akafahamu Uislamu, na akitokezea mume ambao umri wake ushafika, wewe ukaingia mbioni ukamtafuta mume ambaye wewe unamkusudia, ambaye huyu unajua atamlea mwanangu katika mazingira ya Uislamu, ukachunguza tabia zake, ukachunguza akhlaki zake, kisha ukamwambia mimi nataka huyu ndio akuoe. Hilo halipo, bali kilichokuwepo kama vile ambavyo ilivyokuwa familia nyingine ambazo wao wanapata kidunia zaidi, kwamba binti wa kike sasa hivi pia imekuwa ni rasilimali ambayo ya wazee kuingiza pesa. Kwa hiyo kija mtu atatoleshwa hichi, atatoleshwa kile, wale hawachunguzi akhlaki za mwanamume, wale hawazingatii kwamba Huyu mwanamume ataishi naye vipi huyu binti yetu? Hakuna jambo hilo. Sasa na hususan kwa binti ndio kashachanganyishwa na wanaume katika michanganyiko. Kwa hiyo mwingine huenda kaja akasema maana yake hizi zama hizi wanaume hawaaminiki, wapo katika mazingira ya kuwatelekeza wanawake. Kwa hiyo lazima mwanamke awe na kijikazi chake, hata akiachwa basi atakuwa ana kitu cha kujishikiza. Sijui umefahamu? Hizi ni fikra ambazo vile vile wako nazo baadhi ya watu, wakaona kwamba fikra za maana sana, wakati kwamba ni fikra ambazo zilizokuwa si sawa, ni fikra ambazo zinakwenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu haukuweka utaratibu huo. Uislamu umeweka utaratibu mwanamke ahifadhike. Mwanamke ni kiumbe wa fitna, akidhihiri mbele ya wanaume basi kuna mambo ambayo yatadhihiri tu, yatajitokeza tu. Sasa kwa kule kuuacha Uislamu na watu sasa wakaja na mawazo yao, na yale mawazo ndiyo wakawa wao wanayategemea. Matokeo yake sasa zinatokezea baadhi ya familia, mwanamke katika familia anakuwa na nguvu kubwa sana kuliko mume. Yaani mwanamke anakuwa na nguvu kubwa kuliko mume. Mwanamke akisema no, jambo hilo no, na mwanamume asemi kitu, amefuata kimya. Nini kilichopelekea hivyo? Ima mwanamke ana kijikazi chake, mwanamume labda akashastaafu, au mwanamume sasa akawa na kazi zake za kubangaiza bangaiza, atoke asubuhi aende zake sokoni arudi, lakini mwanamke anapokea mshahara milioni kuelekea juu huko. Siku nyingine hutoa vijipesa vyake mwanamke akampa mume wake. Sijui umefahamu. Sasa watu wakaona kwamba ni maisha, ndo wakaona kwamba usawa uko vile, sina tabu mie, na mwenyewe mwanamume akajisikia sina tabu mie, na tunasaidiana maisha na maisha mazuri. Na hata yeye tena akawa na shauri rafiki zake, bwana, ukipata mwanamke anafanya kazi akishakaa na imani yake, anakusaidia vizuri. Mwanamke huyu inafikia pahala anachanga vijipesa vyake, anasafiri, anakwenda nje huko kufanya biashara, kuchukua biashara, kuja zake huku na kukopesha kopesha biashara zake mwenyewe. Anasafiri peke yake, anaenda zake wapi? China, anaenda zake Dubai, anaenda zake kokote bila kukusudia, anafanya biashara zake. Sasa wewe unaona kwamba maisha yanakwenda, mmemruhusu mke wangu asafiri, anaenda zake China, kubwa amemwambia ajiaminishe tu. Wewe mwanamume, ittaqillah, hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maisha ambayo uliambiwa na Mola wako. Kwa kuangalia dunia, kwa sababu eti kuna vijisenti senti vya kidunia ambavyo unavyovipata, si maisha ambayo Uislamu umekutaka wewe uishi. Ni maisha ambayo shetani ameyazaini, ameyapambisha kwa watu ili watu wayaone kwamba ni maisha ambayo yalikuwa ya sawa, lakini uhalisia wake hauko hivyo. Bali mwanamke anatakana kwamba amhudumikie mume wake, ndiyo ilipo pepo yake. Wewe mwenyewe huone yule ammatu Husaini ibn Mihsan, shangazi wa Husaini bin Mihsan alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaki zauji, je wewe unaye mume? Akamwambia ndiyo, mimi naye mume. Akaambia, ukoje wewe na mume wako, unafanyaje? Sasa kwanza akamuona akatoka peke yake kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja kwa huduma zake, kwa maswali yake na vitu vingine kwa wake wa Mtume. Akaambia ukoje? Akaambia Rasulullah, ma aluhu illa ma ajastu alayhi, mimi sijapatapo kumfanyia mapungufu mume wangu isipokuwa yale ambayo kwa mimi nimeshindwa kibinadamu. Kaambia fandhuri aina anti minhu, jiangalie wewe uko wapi kutoka na yeye. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, kwa hakika huyo mume wako ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Kwa maana wewe unatakana uko chini ya mume.
Kwa sababu ndipo ilipo pepo yako na ndipo ilipo moto wako. Sasa leo wanawake wakishakutolewa katika jambo ambalo limefanikiwa maadui wa Uislamu kuharibu Uislamu na kuvuruga Uislamu na kuyaharibu majumba ya Kiislamu, ni kumtoa mwanamke nje ya majumba kwenda kumchanganyisha na wanaume. Leo mtu mke wake, wallahi mke wa mtu anatoka anakwenda kazini, lakini kuna kitendo kinachofanyika kule kazini, hajui kwamba mke wake anafanya nini, yeye anajua yuko kazini. Kuna mtu mmoja anatoka zake hivi, anakuta gari imepaki sehemu, anamkuta mke wake na jamaa wako kwenye gari, lakini wanawaona hivi wanafanya vile vitangulizi vya ndoa, yaani vile vitangulizi vya tendo la ndoa. Nikizungumza hivyo si nafahamika. Kamwaga yuko wapi kazini, tena anafanya kazi ambayo ilikuwa kubwa sana. Kamwaga anafanya kazi ambayo ilikuwa kubwa sana kwa dakika 2. Umefahamu? Kamwaga kwamba anaenda kazini, kazi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kunini kumuona, kaondoka zake karudi zake nyumbani, akamuuliza uko wapi? Uko kazini. Kwani siku kwanza naenda kazini. Dakika fulani, time fulani uko wapi? Mbona unauliza hivyo na sio kaida yako uniulize hivyo. Hebu subiri kidogo. Ingia ndani, achukua 100,000, hebu inaonekana kama mwangu hivi kuna nini kidogo, hebu chukua 100,000 hivi. Mume akanyamaza kimya. Si umefahamu? Baada ya kuwa 100,000 akanyamaza kimya. Sasa isha gani ya ndugu zangu? Asallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni hali ambazo Uislamu unatakana kwamba zichunge na kila mmoja ajue kwamba atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na kila mtu ataulizwa kutokana na kile ambacho alichukua amekichunga. Na shetani hatuwaacha viumbe wakawa wapo katika tauhidi, wakawa wapo katika ibada, wakawa wapo katika kuyasimamia yale ya Allah, isipokuwa atawaletea ushawishi, atawapambia ili awatoe katika yale ambayo yalikuwa ya sawa, apeleke katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Wayunashitu iradatahum lifi'lihi, na vile vile atawafanyia uchangamfu wa yale ambayo nini matakwa yao. Maanake kwamba huyu shetani atawafanyia uchangamfu na kuwaweka katika mazingira ambayo ya kujiona kwamba wao wapo katika pahala ambapo walipokuwa pasawa, na watafanya bidii hizi na zile za kuyaendea yale ambayo shetani ambayo anayataka. Shetani anafanya nini? Anayoyataka. Kwa hiyo mtu utamuona anatumia bidii kubwa sana kuhakikisha shetani yale ya kwake yanatimia. Kwa hiyo mtu ataenda mbio, atafanya bidii hii na hii katika kuhuisha yale mambo akiona kwamba ni yeye, lakini kumbe tayari kuna msukumo wa shetani ambao unakwenda katika mazingira haya. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu akajiangalia katika yale ambayo yeye alikuwa yuko nayo. Je, haya kweli Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia na anayataka? Ikiwa sio, basi ni juu yake kuhakikisha anatoka katika upande huo na anakuwa katika ule upande ambao ulikuwa kwa yale ambayo yalikuwa ya sawa. Kwa hiyo shetani hutia uchangamfu katika yale ambayo anayokusudia ili yatekelezwe, hutia uchangamfu yale matakwa yao viumbe. Wayuthabbituhum anil khairi, na vile vile huwaghafilisha. Wayuthabbituhum anil khairi, huwaghafilisha kutokana na nini? Na khairi. Thabata an, manake kughafilika na kitu. Thabata an, thabata an, manake kughafilika na kitu. Wayurihim iyahu fi surati ghairi suratihi, na kuwaonyesha hao viumbe katika sura isiyokuwa sura yake. Wa huwa daiman bihadhihi alhal, Na yeye siku zote yupo katika hali hii, yuwaswisu, huwatilia wasiwasi, thumma yukhannisu au yakhnusu, kisha hukaa nyuma, ay yataakharu, huchelewa anil waswasa, akajitenga na ule wasiwasi. Kwa maana akishatilia wasiwasi hukaa sasa, angalia, je, ule wasiwasi umeleta natija? Yaani baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hurejea nyuma kama hapo Sheikh aliposema idha dhakara al-abdu rabbahu, hurejea nyuma yule shetani pale ambapo mja atakapokumbuka kumkumbuka Mola wake au akamtaja akasema, du, kumbe huko kuelekea siko, subhanallah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akarejea akaachana na kule, akarudi katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Basi shetani ukaa nyuma. Wastaana bihi ala daf'i, na huyu mja baada ya kumkumbuka Mola wake na kumtaja Mola wake akamtaka msaada Mola wake ala daf'ihi, juu ya kumzuia huyo shetani asimletee madhara. Fayambaghi lahu, basi inatakikana kwa huyo mja ayastaina, atake msaada, wayastaidha, atake ulinzi, wayatasima birububiyati llahi linnasi kullihim, na atake hifadhi kwa ulezi wa Allah na uumbaji wa Allah linnasi kullihim, ambao Allah ulezi huo na uumbaji huo ameufanya kwa watu wote, kwa viumbe wote. Wa anna alkhalqa kullahum, na kwamba viumbe wote dakhiluna tahta rububiyya, wanaingia ni wenye kuingia katika chini ya uumbaji wake Allah na chini ya ulezi wake na uendeshaji wake Allah mambo yake kwa viumbe wake, walmulki, na chini ya ufalme wake. Fakullu dabbatin, basi kila kiumbe chenye kutweta, huwa akhidhun binasiyati, basi Allah ndiyo ambaye alikuwa amekishika utosi wake. Wa biuluhiyatihi, na kwa uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, allati khalaqahum liajliha, ambao Allah amewaumba hao kwa ajili yake jambo hilo. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe kwa ajili ya kumwabudia yeye. Kwa hiyo ikiwa kiumbe amwabudii Allah, maanake ameachana na lile lengo ambalo alikuwa ameletwa duniani. Kwa hiyo ukimjua wewe labda baba yako au mama yako au dada yako au kaka yako au yoyote katika wale ambao walikuwa wamekuzunguka, rafiki yako, jirani yako, hana ihtimamu na jambo la ibada, mwambie, kumbushe, umwelekeze mpaka maana yake azindukane, arudi katika ile lengo. Mwambie kwamba wewe umeliacha lengo la kuletwa hapa duniani, na haya ya dharura ambayo sisi tumeambiwa tuyafanye, wewe ndio umeyafanya kwa ndio lengo na umeyafanya kwa ndio mambo ambayo kwa makuu, na hali ya kuwa kwamba hayo sio mambo ambayo kwa makuu yaliyotuletewa sisi hapa duniani. Fala tatimu lahum illa bidafi sharri aduwi, basi hapatutimia kwa wao lile lengo isipokuwa kwa kuzuia shari ya adui wao, alladhi yuridu an yaqtata'ahum anha, adui ambaye anataka kuwakata wao kutoka na hilo lengo la kumwabudia Allah. Sasa ina maana kwamba Allah azuie zile shari za adui wao, lakini vipi sasa wewe mpaka utakuwa katika wale ambao wenye kupewa huo ulinzi na hicho kizuizi? Ina maana kwamba wewe ujielekeze kwa Allah, wewe utake ulinzi kwa Allah kutokana na adui huyu. Utakapotaka ulinzi kutokana na adui huyu, ndipo ambapo wewe utakapopewa ulinzi huo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahulu bainahum wa bainaha, na huyu shetani anataka kuweka kizuizi baina yao na baina hilo lengo la kumwabudia Mola wao. Wayuridu an yaj'alahum min hizbihi, na shetani anataka kuwafanya hawaja wawe katika kundi lake, liyakunu min ashabi nar, ili watu wakawe katika watu wa motoni. Shetani anakusudia wafanye hawa wafuasi wake ili awaingize katika kundi lake, wakawe katika watu wa wapi? Wakawe katika watu wa motoni. Walwaswas kama yakunu min aljinni yakunu min alinsi, asema waswas kama ambavyo unapokuwa unatokana na majini, vile vile unakuwa unatokana na nani? Na binadamu. Walihadha, na kwa ajili hii Allah akasema min aljinnati wannas, kutokana na majini na watu, Kutokana na majini na watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtu awezekana ajitahidi ajielekeze kwa Allah ili ule ulinzi akiupata, manake ameupata unamlinda kutokana na majini na watu. Shekhe amefikia hapo katika tafsiri yake na imemalizika hapo. Kwa hiyo kwa maelezo hayo tumeimaliza sura hiyo, Suratu Nasi, tafsiri ambayo Alimamu Saadi alikuwa ameiweka, lakini itasoma neno kwa neno kwa sababu shekhe ameleta tafsiri kwa ujumla wake. Hakuweka aya kisha kata tafsiri akaweka aya kwa nini. Asema qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mwabudiwa wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za yule mwenye kutia wasiwasi alkhannas, tena mwenye kurudi nyuma na kuwa mbali na yule mja aliyemtia wasiwasi pale mja atakapokuwa yeye ni mwenye kumtaja Mola wake na akataka ulinzi kwa Mola wake. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, mwenye kutia wasiwasi ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu, minal jinnati wan nas, kutokana na majini na watu. Kwa maana jambo hilo linatokana na majini na binadamu. Na hapa kuna swali, tulisema tamko an-nas ni tamko ambalo limewakusanya binadamu na majini, lakini huku mwisho wa aya imekuja minal jinnati wan nas, imekuja kuvuliwa. Kwa hiyo kwa kuwa imekuja kuvuliwa, ina maana kwamba majini ndio washatajwa na nas itabakia kuwa ni binadamu. Umefahamu? Kwa hiyo tuelewe kwamba shari za shetani ni pana sana na uadui wake ni mkubwa sana na mbinu zake ni nyingi sana. Nyingine zimezagaa katika jamii yetu na tunaishi nazo, na nyingine zimetuvaa bila sisi wenyewe kujielewa, bila sisi wenyewe kujifahamu. Kwa hiyo vipi tutaweza kunasuka nazo? Kwa kuisoma dini yetu na kuweza kujielekeza kwa Allah kisawasawa. Kwa leo tufikeni hapo, wallahu a'lam. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika Suratul Falaq na tutaisoma sura hiyo mwanzo wake mpaka mwisho wake insha Allahu taala.